Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwatal muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.
Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Tumenukuu aya za Qur'ani tukufu kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 4 ya sura ya 61. Allah ameanza kwa kujitakasa katika aya yake ya kwanza na kwamba amefanya kazi ambazo hazina makosa. Sabaha lillahi, vinasabih kwa Allah, ma fi samawati wa ma fi al-ardi, viumbe vyote vilivyoko mbinguni pamoja na mbingu zenyewe na ardhi na vilivyopo ndani yake, vyote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba haviendi kinyume na kanuni ya maumbile, vinatii na kutekeleza vilivyopangiwa. Aya ya pili, Allah akasema kuwaambia watu wanadamu wenye imani, kawaita kwa anwani ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, ndo nini kusema maneno ambayo hamuyatendei haki yake. Maneno yanasemwa kinywani, lakini utekelezaji wake kwenye vitendo hauonekani. Kwa nini tunakuwa waumini wasemaji sana, lakini kwenye vitendo tunakuwa wapungufu? Ni swali Allah kauliza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema maneno ambayo hamuyatendei kazi? Kabura maqtan inda Allahi, ni chukizo kubwa sana mbele ya Allah, yani ni jambo linalochukiza mno mbele ya Allah. An taqulu ma la tafalun, nyinyi kuwa na tabia ya kusema ambayo hamuyatendei haki. Kwa maneno ni wazuri, tunasema tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, tumemkubali mtume, tutasikia na kutii kwa maneno, lakini kwenye vitendo tunakuwa tuna mapungufu, na jambo hilo kwa Allah ni jambo linalochukiza sana. Aya ya 4, Allah akatuambia la kufanya, katupa jukumu linalohitaji uwajibikaji. Akasema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, hakika ya Allah anawapenda wale wanaoipigania dini yake wakiwa na umoja na mshikamano, wameshikana vizuri, wana lengo moja, na katika lengo hilo wanaishi kwa kulifanyia kazi. Kaannahum bunyanun marsus, jinsi walivyoshikamana katika kupigania dini, utasema mfano wao ni jengo ambalo limemaliziwa vizuri, zimeshikana vyema sehemu zake. Kwa hiyo na jamii ya watu waumini inatakiwa iwe na mfano kama wa jengo ambalo sehemu zake zimeshikamana vizuri. Ndugu zangu katika imani, tunachojifunza kwenye aya hizi ni kwamba tukiwa katika jina la imani, sisi huwa tuna majukumu tumepangiwa na tunasubiriwa kwenye majukumu hayo kwenye utekelezaji wake. Tunapofanya uzembe, utekelezaji wa majukumu tuliyopangiwa ukawa hafifu, yaliyotakiwa yawe hayawi, na kosa hilo linarudi kwetu sisi tuliopewa majukumu. Na ndio maana Allah akasema anachukia sana watu kusema maneno halafu hawayatendei haki, lakini anawapenda wale ambao wanashikamana katika kutekeleza majukumu waliopangiwa wakiwa na umoja, wameshikana vizuri. Ni tabia ya mtu huwa anapendelea lile ambalo litampelekea asifiwe au apendwe.
Kwa hiyo kama kuna mtu au watu wanajisikia wanahitaji mapenzi ya Allah, Allah akawapa hapo sababu ya kupata mapenzi yake. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Hakuna kitu chenye thamani zaidi katika maisha ya wanadamu katika ardhi hii zaidi ya dini. Dini ndo inatakiwa ipewe umuhimu wa kwanza, na majukumu ya dini yafanywe kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaotekeleza majukumu hayo wanatakiwa wawe wamoja, kama Allah alivyosema katika aya nyingine, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah mkiwa na umoja wenu, wala msifarikiane. Kwa hiyo wanaofanya hivyo ndio wanaotafuta mapenzi ya Allah, na Allah ndio atakaowapenda. Ndugu zangu katika imani, tukirudi katika historia ya maisha ya Uislamu kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanawajibika wafuate mafunzo ya mitume waliopita, lakini mafunzo ya mitume waliopita yalishavurugwa na kuharibiwa. Kwa hiyo hata waliojinasibu na dini huko nyuma walishapoteza mwelekeo wa dini. Hatimaye haki ilipokuja wakagawanyika. Wenye uoni mzuri wa moyo walipoiona haki wakakubaliana nayo. Wale ambao wametawaliwa na matamanio ya nafsi zao wakaikataa haki na wakabaki kushikilia walivyovizoea kwa sababu zao binafsi. Kwa hiyo mpaka amekuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakuta katika uso wa ardhi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imevurugika au imepotea, na yeye ndo akaja na jukumu la kuihuisha upya. Kwa hiyo kawakuta watu kama watu kwenye jamii zao wametofautiana kwa vile vigezo vya tofauti za kimaumbile, wametofautiana kwa kabila zao, wametofautiana kwa vipato na tofauti ya umiliki na maisha mazuri, wametofautiana katika itikadi na wametofautiana katika mengi. Tofauti hizi zilikuwa zinatengeneza makundi katika jamii, ni mengi mno, na kila kundi huwa linapigana kusimamia maslahi yake kama kundi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam jukumu alilopewa kama alivyoambiwa na Mola wake, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Ni kitabu cha mwongozo tulichokupa, tumekiteremsha kwako ukitumie kwa kuwatoa watu kutoka kwenye viza na uwapeleke kwenye nuru kwa idhini ya Mola wao. Idhini ya Mola wao aliyewaumba kakupa mwongozo huu watu waliotawanyika kwenye matapo mbalimbali, vikundi mbalimbali, upotovu wa aina mbalimbali, ndo vikaitwa dhulumati, watoe huko waliko kwa kutumia kitabu hiki ila siratil azizil hamid, uwaelekeze kwenye njia moja tu ya kuwafikisha kwenye ridhaa ya Allah mwenye nguvu, mwenye kuhimidiwa. Sasa ajabu ya umma wetu huu, tapo letu hili la watu wenye imani, ni kwamba ndani ya imani yetu nako kuna yale yale mambo yaliyokuweko wakati wa ujahilia. Kuna makundi na watu badala ya kwenda kwenye hiyo njia moja ya kuelekea kwa mwenye nguvu anayehimidiwa, na tunajikuta na sisi hatuko wamoja, tunapambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kitabu tulichopewa kina maelekezo ya kuondoa kasoro hizo, tunayasoma kila siku na huku tukajinasibisha na imani, lakini hatunufaiki na masomo tunayoyasoma au aya tunazozipitia. Tunabaki kuyafanya kama yale yaliyokuwa yanafanywa na wanadamu wenzetu kabla ya kuja kwa Uislamu. Ni jambo ambalo aya hizi zimekataza kusema, kwa nini munasema ambayo hamuyatendei haki? Kitabu tunacho, mtume wetu ni mmoja tu aliyetumwa kuja kututoa katika tofauti akatupeleka kwenye njia moja. Allah Mola wetu ndo huyo huyo mmoja ambaye kwake tutarudi, lakini na sisi tunajikuta hatukai katika ule mfumo au ile njia au maelekezo tuliopewa. Kwa hiyo ufanisi kwenye kusimamia hiyo dini ya Allah au kushikamana na hiyo kamba ya Allah inakuwa haupatikani, kwa sababu tunakuwa na tofauti zetu nyoyoni. Tunayoyasema ni tofauti na yale ambayo tunayafanya. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bima anzala Allahu ilayka wala tattabi' ahwaa alladhina wala tattabi' ahwaahum amma ja'aka min alhaqqi likulli minkum ja'alna shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan, kullu ibni adama khata'un wa khayral khata'ina tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, Allah ametupa historia ya maisha yaliyokuwa wanaishi watu kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye aya nyingi ndefu kama alivyozitoa katika sura ya 5, Suratul Maida. Kasema kateremsha kitabu cha Taurati, ni kitabu ambacho amepewa Mtume Musa. Kina lengo lile lile kama lengo la Qur'ani, kuwatoa watu kwenye viza na kuwaelekeza kwenye nuru. Lakini watu wa Taurati hawakukitendea haki kitabu hicho, wakakivuruga baada ya kuondoka msimamizi wake Mtume Musa alayhi salam. Hatimaye kaleta kitabu chengine cha Zaburi. Musa aliyepewa Taurati na Mtume Daudi aliyepewa Zaburi na hatimaye Mtume Isa aliyepewa Injili. Hawa ni mitume katika taifa la Bani Israil ambao Allah amewasifia kwamba amewaneemesha na kuwafadhilisha katika zama zao kuliko mataifa mengine katika ulimwengu huu. Lakini mitume wengi wamepelekewa vitabu wakapewa vya mwongozo, halafu hawakuvitendea haki, wakaishi katika upotovu hali ya kuwa nuru wanazo. Hatimaye akatuambia waliokataa kuhukumu, kuyaendesha mambo kwa mujibu wa mwongozo wa vitabu vya Allah watakuwa ni makafiri, madhalimu au mafasiki waasi, karikol na watu wa vitabu vilivyopita. Halafu mtume wetu naye akaambiwa, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Hatimaye na wewe Muhammad tumekuteremshia kitabu kwa haki, Kitabu ulichopewa hakijapinga chochote katika vitabu vilivyopita, kinasadikisha yaliyoshushwa na maelekezo yaliyoletwa kwa watu wa kabla yako kwenye umma zilizopita. Na kitabu tulichokupa muhaiminan alaihi, ni kitabu ambacho ni mjumuisho wa mafunzo au maagizo ya vitabu vyote vilivyotangulia. Kwa hivyo vitabu vilivyotangulia vinathibitishwa na kitabu chako hiki. Maagizo waliopewa hao ndiyo maagizo ambayo unapewa wewe kwa ajili ya umati wako. Fahkum bainahum bilhaqi, kwa hiyo hukumu baina ya watu kwa haki, yani ufuate mwongozo halali uliopewa na uwe mwadilifu. Wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alhaqi, na wewe uwe makini usifuate matamanio ya watu. Ahwau nasi ni yale mambo ambayo hukaa wakajitungia wenyewe wakajipangia wenyewe, wakati muongozo wanao wamepewa wameuweka pembeni, wanafanya kazi kwa kutumia akili zao, wakajitungia miongozo mipya, sharia mpya, tamaduni mpya. Hizi zilizotoka kwa Mola wao wakaona zimepitwa na wakati au hazifai kwenye mazingira yao. Kwa hiyo wewe usikubali kuja kusababisha makosa yaliyosababishwa na watu waliopewa vitabu kabla yako. Usifuate matamanio yao, fuata mwelekezo ulioteremshiwa, fata kitabu ulichopewa. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila umma nimeujalia kuwapa mwenendo maalum wa maisha, sheria za kuusimamia mwenendo huo, na nikawapa utaratibu kila umma. Na wewe nimekuleta kwa yale yale ambayo niliwatuma wenzio. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, lajaalakum ummatan wahida, angekujalieni wanadamu nyote, asingeasi hata mmoja, mngekuwa ni umma mmoja, mna lengo moja, dira moja, asingepinga mtu. Kama Allah angetaka angefanya hivyo, kama alivyosema kwenye aya nyingine, walau shaa Allahu lahada nnasa kulluhum jamia, au walau shaa Allahu lahadakum ajmain, kama Allah angetaka angekuongozeni nyote, mngekuwa katika hidayah. Lakini huku kuwekwa katika uhuru na khiari, kila mmoja akachagua atakalo, ndo sehemu ya mtihani wetu wa maisha haya ya kwanza, kama Allah alivyosema, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haya kakuwekeni hivi kukupimeni nani kati yenu atakuwa mwerevu atakayeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo anatafutwa atakayefanya vizuri. Kwa hiyo walau shaa Allahu la jaalakum ummatan wahida, kama Allah angetaka pasingetokezea hizi tofauti, upinzani, maasi, ukafiri, angekufanyeni nyote mkawa umma mmoja kama walivyo malaika. Lakini kafanya hivi, kakuachieni hivyo, liyabluwakum fima atakum, akupeni mtihani kwenye haya anayokuleteeni, anakupimeni. Kwa hiyo mwenye kupima au anayejua hapa pana mtihani, anatakiwa ajitahidi afaulu mtihani huo. Akifeli huo mtihani ndo maharibiko baadaye. Kafanya alivyofanya Allah kutuachia hivi tulivyo. Kila mwenye akili anaona bora atumie akili yake. Liyabluwakum fima atakum, akujaribuni nyinyi kama wanadamu wenye akili timamu mlioumbwa vizuri kwenye hivi alivyokupeni, hivi alivyokuagizeni, nani atafanya vizuri? Fastabiqul khairat, kwa hivyo hebu shindaneni, kila mmoja afanye vyema apate matokeo mazuri. Shindaneni katika kupata matokeo bora, na msisahau kwamba ilallahi marji'ukum jamia. Leo mpo duniani, mko huru na mambo yenu, lakini nyote marejeo yenu ni kwa Allah. Mkiondoka hapa, mnakokwenda mtaonana naye. Fayunabbiukum bima kuntum takhtalifun, fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Mkirudi kwa Allah atakwenda kukupeni taarifa kamili kwenye yale ambayo mlihitilafiana, huyu kafanya hivi na huyu kafanya hivi, huyu kapita huku, huyu kapita huku. Matokeo ya mtihani wenu huu mtakwenda kupewa huko mbele. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuko mahala pabaya, panahitaji tahadhari. Muda wa kukaa hapa ni mfupi mno, na ukiondoka hutonufaika nao tena.
Ukiondoka hapa kwa hasara, hasara hiyo maana yake imegharimu maisha yako ya milele. Unatakiwa uondoke hapa na faida, uondoke hapa umepatia, ufanye vizuri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotutangazia kwamba anawapenda wale wenye kushikamana wakiwa na lengo la kutaka kuondoka vizuri, wafike kwake na ridhaa yake, basi washikamane katika kuisimamia dini yake, waishi maisha ya kufuata maelekezo waliopangiwa, sio wanavyojipangia wenyewe. Ayuha alikhwatul amajid, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.